Kutoka Black Panther Oyster Bay.
Hauruhusiwi kupiga mwenzako kwa chini, hauruhusiwi kupiga chini ya mkanda, hauruhusiwi kupiga. Sawa, mwenzako akianguka chini acha. Ukisikia stop na stop.
Fadhili ni mkali, Steven Maximilian ni mkali sana.
8 ni 8.
Oho, haya.
Tuangalie. Mbona imeanza mapema sana hii?
Kucha.
Eh?
Kumekucha.
Imeanza mapema. Imeanza mapema.
Kucha. Kila mmoja anaitafuta nafasi yake mapema kwamba nikipata nafasi niitumia hapa hapa.
Ah!
Safi. Oh, wow.
Hizi ngumi za kuchanganya hizi zinaleta shida.
Oh, wow. I kumba kumba style.
Kumba kumba staili hatari kweli kweli.
Kumba kumba style. Sasa uwezo wa pumzi upo au wanakumbana tu eh?
Tusubiri tuone.
Sio mnakumbana afu raundi ya pili mnaangaliana, tutaki. Mkianza hivi mmalize hivi hivi.
Huu ni moto.
Safi.
Ni moto. Hapa ni ngumi, mateke, vifuti tunaviona.
Vifuti, tunaviona vyote vinakwenda.
Vyote vinaonekana. Ngumi, mateke, vifuti vyote vinaonekana. Ndio. Aha. Watu wana gadi vizuri. Piga low kick nzuri.
Safi, low kick nzuri. Weka mashi nzuri, safi. Oh.
Piga vifuti vinakwenda. Huyu Maximilian naona kidogo kama anataka kuangusha Black Panther, eh? Oh, ameteleza huyu mwamba.
Kama Maximi hii raundi ya kwanza Katanga, mimi sisemi kitu, simlaumu mtu.
Mwamba maana Ndio. Sawa. Ndio.
Mimi nitaanza kuwalaumu raundi ya pili. Safi.
Vifuti vimekwenda.
Futi vinakwenda safi, oh, one two nzuri.
Bwana, zimepiga ngumi za kuchanganya hapa maridadi kabisa.
Naona Rahimu anapiga vifuti, Maximilian anapiga 1 2 nzuri.
Piga 1-2 nzuri. Sawa. Low kick, piga ngumi nzuri, imekubali. Wanaweka gadi maridadi kabisa ile.
Sasa wameanza kutulia safi.
Anapiga low kick nzuri, amejibu. Aha, wako sawa.
Huu ndo mchezo sasa.
Anapiga low kick nyingine nzuri, imekubali mguuni. Haya, Maximilian unajibu vipi? Ngoja tuangalie.
Hana cha kujibu.
Ngoja tuangalie. Anapiga ngumi, amejibu. Amepiga front imekataa, amepiga ngumi, piga kifuti.
Oh, safi.
Wako vizuri.
Wako vizuri.
Wako vizuri.
Rahim Fadhili yuko vizuri, anajitahidi. Sema Maximilian anasinzia sana.
Anachelewa manake.
Anachelewa sana, mzito kufanya maamuzi.
Hapa Tanzania ikija MMA itakuwa tamu sana.
Oh, sana.
Pana vijana wanapenda sana hii.
Vibaba vipo vya kutosha hapa. Vibaba vipo kwa bana nguvu zao nzuri.
Sawa sawa. Piga low kiki.
Na mouth guard imetoka, sijui ni ya nani ile.
Imetoka ile. Ngoja tuangalie. Mwamuzi anasimamisha kidogo.
Mouth guard hatujui ni ya nani mouth guard.
Pambano limekuwa kali na amekuja kwa spidi sana Rahim Fadhili, na Steve Maximilian naye pia anasema kwamba hapana, hapa niko nyumbani unajua.
Wacha nikangamale na mimi.
Sawa sawa.
Sio ni lege lege.
Haya, wanaendelea. Na hizo kelele za mashabiki zinaashiria kwamba ni pambano kali sana hili. Pigwa ngumi haijafika. Raundi ya kwanza imekatika namna hiyo. Mimi naweza kutabiri pambano hili. Mimi naweza kulitabiri pambano hili. Kama wewe utashinda, mimi nitalitabiri hili pambano.
Wewe unaweza kutabiri. Sawa.
Nitalitabiri kwamba huyu aliyevaa nyeusi na njano njano, kwa maana ya kwamba Rahim Fadhili anaweza kaibuka champion.
Mimi ndio. Na mimi kama naelekea huko huko hivi
Tusubiri tuone raundi ya pili live kutoka hapa Black Panther Oyster Bay, Dar es Salaam. Mimi ni Omar Katanga, niko na Hamisi Mwaitai. Vifuti vinaanza kuonekana pia na ngumi zinaendelea kuchanganywa na mtama umepigwa umekwenda chini.
kama kawaida yake. Na hii ndio raundi ya kazi sasa. Huyo aenda.
Hii ngwala inakubalika, ngwala ile.
Hii ngwala bwana haikubaliki bwana. Hii ngwala haimo kwa mchezo huu.
Piga low front kick. Haya. Achianeni bwana, njooni hapa katikati hapa. Sogeni, haya, twende kazi. Huyu Rahim kama anajiamini sana
Kashajijua, unajua kashajijua kama tunamzungumzia yeye.
au ameshajua kama niko upande wake.
Nafikiri hapo kuna malaika anamwambia kuna jamaa anakuzungumzia pale.
Wanakukubali.
Hata hivyo bado oh, nzuri.
Amekwenda chini Steven Maximilian.
Safi.
Oh.
Steven Maximilian ana relax sana, lakini aelewe kwamba dakika zinakwenda na huu ni mchezo wa kupigana.
Kabisa.
Sasa anaamka kwa muda, haendelei.
Ameamka, lakini sasa
Yaani hana mwendelezo, anaamka sekunde mbili tatu afu anaacha tena.
hizi kelele zinamshtua kwamba mzee pambana.
Haya. Piga teke zuri.
Nzuri.
Aha. Twende kazi, twende kazi baba.
Rahimu anamuita.
Twende, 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 anzeni hapo basi. Piga ngumi moja, piga front kick imekataa.
Unaona, unamwona huyu?
Piga kifuti.
Unamwona huyu?
Pambano limekwisha.
Sawa. Sawa.
Sasa hapa akija kulalamika hilo ni yeye mwenyewe, manake anajizuia, hataki kufanya chochote.
Yeye mwenyewe tangu mwanzo tunasema sisi kwamba anampa nafasi mwenzie ya kupiga, anajishauri sana, anachukua muda mrefu sana, akiachwa anacheka, akiachwa anacheka.
Alafu anakwenda anajifunika ngumi, hafanyi chochote.
Anajificha na
Mwamuzi anaona labda amezidiwa huyu mwamba
refa anafanya kazi yake ambayo anatakiwa afanye.
kabisa kabisa, na alikwenda chini mara mbili, ingawa hii moja ulisema ikubaliki.
Tulisema huu mtama haupo huu. Huu mtama bwana unakuwa alafu ilikataa ile.
Teke ilikuwa tamu. Ingekuwa imefika kwenye shingo hapa ingekuwa safi.
Ingekaa shingoni ile tungeongea mengine.
Alijificha mwamba.
Unajua sababu ya kukata pambano, kapigwa ngumi, kageuka.
Bauti yetu ya tano imekamilika, ambapo ilikuwa ni katika raundi ya pili, ikiwa ni dakika 1 na sekunde 35 zilizosalia, referee akasimamisha mchezo. Na kwa mantiki hiyo basi, mshindi wetu kutokea Red Corner ni Rahim Fadhil.
Rahim Fadhili ndiye ambaye amefanikiwa kuibuka mbabe kama ambavyo tulimtabiri.
Wapambanaji wote wawili watapewa zawadi kwa kuweza kushiriki. Ataanza kupewa yule aliyeshinda, na yule aliyebondwa naye atapatiwa zawadi yake. Mtoa zawadi wetu sio mwingine ni Pauline Bomani.